Wameshaini brand new. Ni dau juu ya dau, noti naleta dharau, wanapandia cha juu, minofu ya kanga na bata, burudani matata mpaka Dar es Salaam Zoo. Kwaya na dakimata wapitie wanachemba toka East Zoo. Wanafyonza wanafyonza. Verse 69 Smirnoff vodka na michupa ya varu. Hapa kuna barbecue, wali rosti na stew. Kama mtu wa vikali njoo Simba ukate kiu.
Mania Simba, oh Simba, Simba timu yangu, oh Simba, oh Simba, oh Simba na kukabidhi roho yangu, oh Simba, ninaipenda timu yangu. Unamjua Bambo? We, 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 waonyeshe, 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 waonyeshe unavyocheza, waonyeshe, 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 waonyeshe. Inatosha DJ.
Na mdogo Mrisho Ibrahim Rashidi Mpoto, makofi kwake. Njoo hapa ukuje, ukuje Mrisho Mpoto.
Kapungu kati ya Wametukua msukula nadhani wametukomoa.
Nipe, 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 nipe. Oyo, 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 oyo. Karibu sana mjomba, heshima yako ndani ya taifa hili ni kubwa sana, na ukiona mtu kama Mrisho Mpoto yupo upande wa wekundu, jiongeze ndugu yangu, jiongeze sehemu yenye amani iko wapi? Huyu anapenda amani, hapendi kero. Karibu.
Siku ya panga kufuta mashujaa kwenda kondo, siku ya kuja matata na fadhaa na mshindo, siku ya nchi kutota kufua moyo mfundo, ndio siku za kung'ara nyota za watenzi wa matendo. Nguvu moja, timu moja, navyoifahamu Vunja Bei sipati kusimulia. Nimetokea Dodoma, Dar es Salaam, Moshi ninakoelekea. Vunja Bei na TCTA Mola ametujalia. Ukiivaia hakika unanukia na uwanjani unaingia, timu yako kushangilia. Timu moja, timu moja. This is Simba, tukutane pale kwa Mkapa, hatoki mtu. Hii ndio Simba, hii ndio Simba. Simba ni yenyewe, Simba ni sisi, Simba ni wewe. Simba sio porojo na ngebengebe. Nguvu moja. Vunja Bei umetisha mwanangu, nimeng'ara leo. Bado kiatu kaka nitafutie.
Itakujia mwenyewe. Kwa muda huu naomba nimuinue ndugu yangu, na naomba nitumie nafasi hii, too much money wote juu, mpay attention. CEO Fred Vunjabei, naomba usiongee. Mimi ndo naingia, mimi ndo nimekuwa mtangazaji au MC wa kwanza kumkutanisha Inspector Harun na bilionea Vunja Bei, Fred Vunja Bei leo. Na Vunja Bei mwenyewe amelipokea, amesema Mwijaku, wakati niko nasoma, wakati niko nafanya umachinga Kariakoo, nilikuwa namsikia Inspector Harun. Leo umenitengenezea heshima kubwa kunikutanisha naye babu. Babu, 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 babu. Na message niliyopokea kutoka kwa bosi Fred Vunjabei, amenambia baada ya Simba Day tarehe 19 kuna Simba After Party ambayo itakuwa chini yake pale kidimbwi kikubwa alichokusimika. Utakuwa miongoni mwa wasanii wanatakiwa kuperform. Makofi kwake. Lakini hajaishia hapo Fred. Baada ya mkutano huu anaomba one to one conversation na wewe. Nimekutengenezea mazingira mdogo wangu, nikumbuke kwenye ufalme. Hilo nakusisitizia. Mgumu yule kupatikana, mgumu. Nimetengeneza mazingira nikumbuke kwenye ufalme. Namba yangu unayo, inapokea mwamala. Karibu.
Asante, asante sana. One dream, one dream. Simba piga kelele. Bwana, nikushukuru sana kwanza Mwijaku kunikutanisha na ndugu yetu Fred Vunjabei, young billionaire kama unavyosema. Oh, oh, oh. Inspector Harun Babu 555 triple dollar. Bwana, mimi ndo Simba kabisa, mpaka familia yote Simba kabisa. Kwanza nifurahi sana kupata nafasi hii kuwepo hapa na kujumuika na wanasimba wenzangu. Kwa hiyo tunachowaahidi ni kwamba hii ni wiki ya, naweza kusema ni wiki ya Vuguvugu la sherehe, yani ni wiki ya shamra shamra kuelekea tarehe 19 ya Simba Day, au sio? Kwa hiyo yani watu kutoka pande zote tuende kwenye sikukuu ya kimataifa, sikukuu ya wacheza mpira, sikukuu ya watu wanaojua soka, sikukuu ya timu ambayo imefanya mapinduzi katika soka la Tanzania. Zamani tulizoea wachezaji wanatoka nje kuja kumalizia soka nyumbani. Simba imeonyesha mfano kwa kutoa wachezaji ghali kuuza nje ya nchi. Pigeni kelele tafadhali kwa Simba Sports. Wanachezea sharubu sababu masaji na mixa scrabu, umng'aro na wapa gazabu, Simba yao inawapa adabu, raia wanagambeka wako wima juju, vivazi vya kututega wametinga madu, vya kimodo na vinjunga wameshaini brand new. Ni dau juu ya dau, noti naleta dharau, wanapandia cha juu, minofu ya kanga na bata, burudani matata mpaka Dar es Salaam Zoo. Kwaya na dakimata wapitie wanachemba toka East Zoo. Wanafyonza wanafyonza. Verse 69 Smirnoff vodka na michupa ya varu. Hapa kuna barbecue, wali rosi na stew. Kama mtu wa vikali njoo Simba ukate kiu. Oho, ho. Niendelee ama nisiendelee? Wewe ndiwe sali wangu wa moyo, kwa ziki na faraja penzi kasaro, ingawa yatasemwa mengi midomoni mwao. Nimekupia pia, nimekuzimikia kia, mtoto geti. Eh bwana, tusimalize uondo, tukutane tarehe 19. Asante sana bosi wangu Vunja Bei, tuko pamoja sana. Mwijaku ili shavu lonipa mzee matata. Asante.
Wanangu wa Simba Sports, tambeni, tambeni, tambeni Simba.
Mdogo wangu shika DJ, shika, shika DJ. Kaka yangu Inspector Harun, Simba kuna connection. Hii ndio tofauti wao na sisi. Hapa mtu mwingine angekuwa anaweka viunzi, hakuna kwenda kwa bosi, hakuna kumwona bosi. Lakini nimeenda moja kwa moja, nimenyoka na bosi yuko juu anasikia pale. Naomba tuchukue nafasi hii kuendelea kumshukuru mwekezaji mkubwa Mo Dewji. Kitendo alichokifanya kuweka mabilioni katika timu ya Simba ni ushujaa wa hali ya juu. Makofi kwake Mo Dewji. Makofi za maadui. Mimi kama shabiki kindakindaki wa Simba huwa najisikia faraja kuongeza content au kuongeza mtu katika upande wa Simba. Mary J, simama. Njoo hapa mbele. Na kaneno kafupi kwa huyu binti. Njoo.
Basi twende, peperusha bendera, nionyeshe bendera, peperusha bendera ya Simba.
DJ, asante. Huyu binti anaitwa Mary. Wajua sisi tunaoshinda kwenye mitandao, nilikuwa YouTube, nilikuwa naangalia tutorial fulani, nikakutana na wimbo wake alikuwa anaimba. Nikamwangalia, nikaona kabisa bado hata ungo hajavunja. Baada ya kugundua hajavunja ungo, nikamtathmini, nikamtuma mwanahabari mmoja, nikamwambia nitafutie namba yake nimpate mtoto. Nilimtafuta kwa sababu mbili tu. Simba tunapenda kuongeza vijana ambao ni watoto wanachipukia kuongea kwenye timu, kuingia kwenye timu. Lakini zuri zaidi ni mtoto Mungu amemjalia sauti, Mungu amemjalia uwezo, Mungu amempa kila kitu ambacho kinaweza kikawa tija kwa taifa hili. Sitaki hapa aimbe, nitataka asalimie tu, lakini tambua taifa Simba inakutazama mtoto kama wewe. Ni miongoni mwa mabinti ambao unajua nini unafanya, nini unataka, na kuanza. Na ninakuonya, kaa karibu na mimi, usije ukawadanganya danganya pembeni. Kaa karibu na mimi. Mimi ukiwa karibu na mimi, kama Fred Vunjabei atakufahamu. Sawa eh? Mo Dewji atakufahamu, matajiri hao. Babra atakufahamu, Ezekiel atapokea simu yako, Fatma Dewji atapokea simu yako. Sasa kaa na wengine uone. Naomba tu usalimie na utoe heshima. Na hapa kuna wasanii wa Bongo Movie na Bongo Flava. Naombeni mtoto mumpe ushirikiano. Mlisho mpoto kwa heshima na taadhima, mtoto apewe ushirikiano.
Utanikabidhi mimi, nitashirika naye.
Naomba toa neno lako kwa wasanii hao wakongwe. Neno lako moja tu la shukrani. Hao wamekupokea kwa kukaa hapa.
Kwanza nawashukuru kabisa, asanteni kwa kunipokea, hamjanibagua.
Geukia kamera, geukia kamera. Anza tena, anza tena.
Kwanza kabisa nawashukuru wasanii wenzangu, japokuwa mimi bado mdogo, lakini hawakunibagua, wamenipokea vizuri, nawashukuru sana, asante.
Haya, ipe kapela, ipe kapela ya Kiingereza.
Everything I do, my baby, is for you. Popote utapokwenda, me I'll follow you. Na wewe ndo ushanichanganya, nishazama sana kwa mahaba misipoi.
Makofi kwake.
Penzi unalonipa ndo lanichanganya. Oh baby, mwenzako utakuja kulipa.
Basi basi basi. Wewe. Kakae, usimpe mtu yote nafasi, nimekwambia mimi nitakusimamia. Mda watu wote. Ulituwaza sisi weusi, ukawaza wanene na ukawawaza wembamba. Huyo anaitwa Love kutoka Jua Kali, pisi kali. Pisi kali, pisi pambe, pande la mtu, nyama 6 kwa 6, kilo 3. Wape maneno yako ya busara, confidence kutoka Simba.
Cha kwanza nataka ni mcorrect Mwijaku. Mimi sio pisi, kipisi ni kidogo. Mi ni pande kali. Cha pili, si hatunaga maneno mengi, na isitoshe labda niwaambie tu kwa nini niko Simba. Usipokuwa Simba utakuwa timu gani nyingine? Utakuwa you are not, yani probably your thinking capacity will be very low. Simba sisi ni wasomi, mtagugo tu vingine tunavyoviongea. So let's support each other. Tukutane tarehe 19 asubuhi sana. Yani wewe ukishaoga, ukishavaa vizuri, jezi zenyewe kama hivi una damsh. Kwanza kingine, timu inaongoza kwa mauzo ya jezi ni timu gani? Tukutane tarehe 19, sina mengi.